Matumizi sahihi ya kondom ni njia mojawapo inayoshauriwa na wataalamu wa afya katika kujikinga na maambukizi ya magonjwa yatokanayo na kujamiiana, ikiwemo virusi vya ukimwi na mimba zisizotarajiwa ambazo zimekuwa zikiibua changamoto za malezi kwa wazazi kutokana na kutojiandaa. Hata hivyo, changamoto kubwa imetajwa kuwakabili vijana wanaoingia kwenye umri wa kubarehe kutokana na uelewa mfinyu juu ya matumizi sahihi ya kondom.
Changamoto iliyopo, moja, elimu ndogo. Ukiwa na elimu kubwa kuhusu afya yako, haina haja kutumia kondomu kwa sababu utakuwa umestiki na mtu mmoja ambaye atakufaa maishani mwako, utamlinda na atakulinda. Haina haja kutumia kondomu. Elimu iongezeke, hasa naweza nikasema hasa kwa vijana chipukizi.
Maisha sasa yamekuwa magumu, maisha yamebadilika sasa hivi. Vijana naona bora apate hata hiyo pesa, hata umpe 300,000, baji mama alimpe 300,000, bora akapate 300,000 kuna kujua baadaye ukimwi baadaye. Vijana wenyewe kujitambua tu bana, maisha sasa yamebadilika.
Wewe mara mwisho kutumia kondomu ilikuwa lini?
Jana.
Wengine wanaona aibu kwamba kuingia dukani nahitaji kondomu, mtu anaogopa kuongea hivyo. Inakuwa tatizo.
Tatizo kutokutumia kondomu sio kwamba bei. Wengine mazoea washajengea ile hawezi kufanya tendo la ngono bila kwa kutumia kondomu.
Hata hivyo, kukosa ujasiri mbele ya wanaume kumetajwa kusababisha wanawake wengi kufanya tendo la ndoa bila kondom licha ya kuwa wanaogopa kufanya hivyo.
Kuna wanawake pia ambao ni majasiri, ambaye akienda pale anaweza tu akazungumza kwamba mimi nataka kitu fulani, haijalishi kuna watu waliomzunguka hapo. Unapoenda dukani unaweza kukuta kuna msongamano wa watu.
Kibinafsi kwangu kwanza lazima niulize. Lazima niulize, vipi leo tunatumia kondomu au? Lakini kama nishakuwa naye yani mara nyingi kama miezi miwili mitatu hivi ni mtu wangu, lazima nisimuulize, sio lazima kumuuliza masuala ya kondomu. Mara ya mwisho kwangu ilikuwa mwezi uliopita.
Wakati huo huo, kampuni ya DKT International Tanzania imezindua kondom za kiume za Kiss Condom.
Kwa nini upate magonjwa? Kwa nini ukose kuwa na furaha? Sisi DKT tumekuletea suluhisho ya Kiss Condom. Unaweza ukawa na mpenzi wako ukafurahi bila kuwa na shaka ya mimba zisizotarajiwa wala magonjwa.
Hii ndo kondomu mpya ambayo ndo imeingia na tayari ipo sokoni. Kwa hiyo nyinyi sasa ndio imefika wakati wenu sasa kuweza kuijua hii Kiss Condom.
Kondom hizo zimetajwa kuleta unafuu kwa watumiaji wa kipato cha chini. Michael Noeli, Star TV, Dar es Salaam.